Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Kipolisi Ilala.
Kamanda, kwanza hongera, lakini pia pole kwa majukumu ya kikazi hayo. Ilala inafahamika kama ni sehemu ambayo kikweli limekaa kikorofi kidogo kwa masaa, kwa maana kwamba uhalifu mwingi sana, vijana wengi ambao wako wenye ukorofi wako Ilala. Toka umepokea kijiti kwa Kamanda Chembela, pengine labda hali ulikuta hali ikoje na sasa hivi hali ikoje kwa maana ya udhibiti wa mazingira hayo ya kiusalama Ilala?
Ni sahihi ndugu mwandishi, tangu nimechukua kijiti hiki kutoka kwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Chembela, nimefuata nyayo zake. Aliiacha Ilala iko salama na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa salama kwa maana ya vitendo vyote vya kiuhalifu, ukabaji, vishandu tumevikomesha kwa sababu tumejipanga vizuri. Kwa maana ya tumedhibiti maeneo yetu yote korofi, mfano wilaya ya kipolisi Kariakoo, wilaya ya kipolisi Buguruni, Stakishari mpaka kule Chanika na hapa kati. Tumejipanga vizuri kwa mipango kazi ambayo inatija kuhakikisha kuwa matukio ya kiuhalifu yote tumeyasuppress.
Na mara nyingi sana imekuwa ikionekana kama vijana ambao wanasumbua ni wengi ambao wanafanya masuala fulani ya bangi, mfano yani vile vikundi mbalimbali vya vijana wasiokuwa na kazi maalum wanaitwa kwamba wanakuwa na vikundi ambavyo sio rasmi. Pengine mnafanyaje kwamba vikundi hivi havipo tena, hasa maeneo ya kule Karume, maeneo ya Kariakoo pale, vijana kumbe makundi hawana kazi maalum. Pengine makundi haya mnayavunja vipi?
Jeshi la Polisi tumejipanga. Tuna kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo sisi tunakwenda mpaka ngazi ya mashina. Wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji kata, tunashirikiana nao. Hivyo utendaji wetu kazi unazingatia sana utafutaji wa taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo tunafahamu maeneo yetu tete, tunafahamu hawa vibaka walipo. Kwa hiyo tunapokuwa na taarifa hizi ambazo pia tunazipata toka kwa wananchi ambao tunashirikiana nao, ambao sasa hivi wananchi wanaliamini jeshi la polisi kwa maana tunashirikiana nao bega kwa bega mpaka kule chini. Kwa swala la kufahamu uhalifu uko wapi ni rahisi tu, na kwa kutumia weledi mkubwa ambao tupo nao, yani ile professionalism.
Kulikuwa na tuhuma mbili, ya kwanza kwamba kuna baadhi ya mazingira askari polisi wanatumia nguvu za ziada ambapo hapahitajiki kutumika nguvu za ziada. Nafikiri watu wengi wanasema polisi hao wanatumia nguvu nyingi kuna kudhibiti mambo. Kwa hali hiyo hali ikoje, udhibiti wa matukio, matumizi ya nguvu za ziada kwa polisi?
Polisi tuko vizuri. Kama ambavyo ndugu mwandishi nimesema, tuna weledi mkubwa. Kwa hiyo askari wetu, maofisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali tunawaelimisha kila siku, kwa sababu tumepita CCP, tumejifunza kozi mbalimbali, ukamataji yani arrest. Kwa hiyo matendo hayo tangu nimekuja mkoa wa kipolisi Ilala sijayashuhudia. Ukamataji unakuwa ule ambao tumefunzwa kwa maana ya kufuata taratibu, sheria na kanuni.
Lipo jingine pengine la ukaji wa mahabusu muda mrefu polisi. Unajua tunazungumza na raia wengi mtaani, wanasema unajua kuna baadhi ya vituo vya polisi Ilala ukienda ni zaidi ya 10 yani ucheleweshaji wa mahabusu muda mrefu. Hali hii pengine unadhibiti kama RPC wa Ilala?
Hili pia tuko nalo, tunaenda nalo vizuri. Lakini kumbuka, wakati mwingine mshtakiwa anakaa labda siku 3 4, kwa sababu kuna swala la uwakilishaji wa mafaili yetu kwa mwanasheria wa serikali. Hizi ni ofisi mbili tofauti. Kwa hiyo unapomkamata unamaliza upelelezi, then faili unalipeleka kule. Lakini tuna utaratibu mzuri tu, yule ambaye anastahili kupata dhamana anapata dhamana. Lakini kuna makosa ambayo hayana dhamana, hususani mfano makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ya mauaji, makosa ya uhaini. Lazima mtu akae mpaka mwanasheria atakapoturudishia file akituambia whether huyu mtu ana kesi, maana atatuprovide charge ili tumfikishe mahakamani. Lakini kwa kesi hizi za kawaida tunajitahidi sana na tunazikagua lockups zetu kuhakikisha hazijai, na wale wenye kupata dhamana wanapata. Katika hili tunasimamia vizuri.
Pia kuna hili la kwamba kwa madai na wote kwamba kuna baadhi ya vituo vya polisi Ilala kwamba mtu anakamatwa kwa kesi hii lakini mwisho wa siku anapewa kesi tofauti, wanadai kubambikizwa kesi. Imekuwa ni mara nyingi sana, nafikiri hata waziri aliyopita aliwahi nafikiri kudokeza hilo kwa upande wa Ilala. Kwa sasa hivi hali ikoje kama RPC wanaohusika?
Hilo nalisemea kuwa halipo. Askari wetu wapelelezi tunawapa weledi wa kutosha kuwa mtu asibambikwe kesi. Hilo.
Hilo nathibitisha halipo. Mtu kakamatwa na bangi atakwenda na bangi yake, mtu kafanya kosa hili atakwenda na kosa lake. Swala la ubambikaji wa kesi, jeshi la polisi tupo vizuri.
Wanasema raia wengi Dar es Salaam kwamba bana serikali bwana, kile kituo kile bwana, kile kituo ni kituo maalum kwa ajili ya kunyoosha wale ambao zaidi, kwamba kuna adhabu ambazo ni balaa zaidi. Pengine ni kwa nini? Ni kwa sababu labda eneo lenyewe ndio liko ni korofi ama ni halikoje katika hali ikoje hii kwamba kituo ndio eneo husika kwa ajili ya kunyoosha wale ambao ni zaidi. Sasa ni kwa sababu ya eneo au ni kwa sababu ya kitu gani?
Kitu kama hicho hakipo, ndugu mwandishi, hakipo. Stakishari ipo kama vituo vingine, kwa maana kama Buguruni, kama ilivyo Kariakoo, kama ilivyo Chanika, kwa sababu sisi polisi hatutoi adhabu. Tunamkamata mtu, tunafanya upelelezi pale tunapojiridhisha kwa ushahidi upo wa kutosha, anafikishwa mahakamani. Kwa hiyo ni kuthibitishie kuwa Stakishari ipo vizuri na tunakagua, hakuna kwamba ni kituo maalum cha kuwanyosha watu, hiyo haipo.
Kabla ya kufikia level hiyo, ACP, nafikiri umepita level tofauti tofauti. Nini siri ya mafanikio haya pengine, kwamba ni elimu, nidhamu au kitu gani? Kwa sababu na kulianza kama PC kabisa, mmekuja mpaka level tofauti tofauti mpaka umefika level hii. Nini siri hii?
Kwanza nidhamu. Jeshi la polisi tunaongozwa na miongozo, Police General Order, kufata taratibu, sheria na kanuni. La pili kujituma, la tatu ujasiri, kuto kuogopa ogopa. Kwa hiyo hayo mafanikio nimeyapata kwa sababu hayo yote niliyazingatia na nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti, kuanzia kaunta pale kupokea wateja wetu ambao ni raia wanaokuja kutoa matatizo, fanya kazi mahakamani kama mwendesha mashtaka, nimefanya kazi za upelelezi kama mkuu wa upelelezi sehemu tofauti tofauti, nimefanya kazi kama mkuu wa himaya yani OCD, lakini nimefanya kazi kama afisa mnadhimu wa mkoa huu wa Ilala. Kwa hiyo haya mafanikio yote tumeyapata kwa sababu nafuata miongozo na maelekezo ambayo tunapewa mara kwa mara na viongozi wetu. Kujituma na ujasiri ni siri moja kubwa ya mafanikio, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu.
Kila kazi ina mambo yake magumu na mazuri. Pengine labda kuna siku ambayo utaisahau maisha yako yote ya jeshi, ndani ya jeshi la polisi kwamba kweli kuna matukio fulani nikikumbuka of course sitasahau kabisa. Pengine ukuta labda na changamoto gani kubwa sana katika ambayo matukio ambayo huwezi kuyasahau kabisa, hii nao of course ni memorable.
Mimi kitu ambacho huwaga na kiwaza tunapofika kwenye uchaguzi, kwa sababu watu wanakuwa tofauti tofauti na mihemko ya ajabu ajabu. Najaribu kufikiria sijui wananchi hawa wataelewa nini maana ya kupoteza amani iliyopo. Kwa hiyo hilo huwaga mara nyingi sana linakaa ndani ya kichwa changu, na pale amani inapopatikana basi nakuwa na amani sana, kwa sababu kupoteza amani ni kitu kibaya sana, kwa sababu kuijenga inatumia muda mrefu, kuipoteza ndani ya sekunde inapotea. Kwa hiyo kwenye masuala ya uchaguzi ndio ambayo huwaga mara nyingi inanipa headache.
Of course inamaanisha kwamba pengine labda kuna tukio ambalo lishakutokea sasa katika maisha yako ya askari kwamba yani tukio lile of course liliachia, yani sasa hao unajua bana, kwa kweli fulani ile ilitokea katika mazingira ambayo siku yani ilinitoka kabisa kwenye reli.
Nilishawahi kufanya kazi mahali fulani ambako kuna uvuvi haramu. Wale wavuvi haramu ni watu korofi sana. Ukikamata kokoro lake anakuwa anajiondoa ule ubinadamu kabisa. Nakumbuka mahali hapo ilinitokea wakati tunafanya ukamataji, walituzingira na bahati mbaya sana nguvu tuliokuwa nayo ilikuwa ndogo. Ikifika mahali unaona nguvu ndogo na retreat. Sasa ukiretreat na kuuma roho. Kwa hiyo lile tukio nalikumbukaga sana na lilinifunza kitu kuwa unapokwenda inabidi ujipange sawa sawa.
Titi hawakufanya kitu pengine hawaku na pengine kuna madhara makubwa.
Hapana, ukiretreat maanake wewe husababishi madhara. Kwa hiyo wewe unarudi unajipanga vizuri. Ile jamii huwa ni korofi sana.
Wanasema askari polisi hana urafiki wala hana ndugu. Ishakutokea pengine labda ndugu au mtu wa familia akafanya kitu ambacho ni nani kosa na mwenyewe ukamatendi mwenyewe kama askari?
Ndiyo, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kufuata miongozo. Haiwezekani ndugu yako anakuwa tu kibaka, anakuwa mkorofi, halafu unafikiri jamii inakuonaje? Kwa hiyo na wenyewe wanajionye kuwa hata kama tupo katika system, lakini tufate taratibu, sheria na kanuni. Kwa hiyo katika hilo waga niko mkali. Ndio.
Kazi yenu ni ngumu.
Ngumu sana pengine unaweza kutenganisha familia na kazi, maana unajua muda mwingi askari yuko kazini muda wote. Sasa pengine familia inapata kwa nafasi nzuri ya kuingia kama kuna mama, yani hivyo, yani familia inapata pengine labda changamoto gani kwa kuwa karibu naye kama mzazi?
Changamoto hakuna. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tunafanya kazi kwa masaa, tuna muda wa kupumzika, na ndio maana tuna watoto kwa sababu maternity pia leave zipo. Kwa hiyo hilo halina shida kabisa. Muda upo wa kukaa na familia, unatenga muda wa watu wa kwenda makanisani, misikitini, watu kuhudhuria ibada unafanya, kwa sababu kazi hii ina miongozo yake. Hufanyi kazi continuously, hapana. Kuna mapumziko pia. Kwa hiyo ni kazi ambayo mimi na enjoy kwa sababu ina mipaka mizuri tu ya utendaji wa kazi.
Nje ya askari polisi, labda Janet ni mtu wa namna gani? Yaani Janet hapendi kufanya kitu gani ambavyo yani huwezi kumkuta Janet anafanya kabisa?
Huyu anapenda kwenda shamba, anapenda kufuga fuga kuku, kufuga vimbuzi. Kwa hiyo kaujasiriamali nako kako, kwa sababu hicho ni kipato nje ya mshahara, nje na posho kwa ajili ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo shamba nalijua vizuri, kufuga na kujua vizuri. Ndio.
Umekulia maisha ya namna gani pengine? Watu wanasema kwamba mtu ukifika level fulani lazima huku msingi ulikuwa ni mzuri. Pengine Janet ametoka kwenye familia ya aina gani? Pengine ilikuwa ni familia ya mboga saba zile ndio maana akafika pale.
Familia ya kawaida sana. Ni familia ya kidini sana, maana hata padri yuko kwetu. Kwa hiyo nimetoka kwenye familia ya kawaida sana, lakini nilifuata miongozo sana ya mamangu, alikuwa mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusoma. Kwa hiyo ni familia ya kawaida mno ya Kiafrika, familia ya Kitanzania.
Jeshi la polisi linafanya vyema sasa chini ya kamanda ya IGP Simon Nyakoro Sirro. Pengine una la kusema kumpongeza IGP Sirro pengine na makamanda wenzako ambao mnaongoza jeshi la polisi kwamba of course kwa sasa hivi toka awamu ameingia Simon Sirro, of course limekuwa jeshi ambalo lina weledi mzuri. Pengine una la kusema kwa kamanda Sirro.
Napenda sana nimpongeze Afande General jinsi ambavyo anatuongoza, analiongoza jeshi la polisi, hususani kwa mfano katika kupitia hiki kipindi kigumu cha campaign, kipindi cha upigaji kura, uhesabuji kura na utangazaji wa matokeo, lakini pamoja na suala zima la kudhibiti uhalifu nchini kwa maana ya bara na visiwani, lakini katika swala zima la kuhakikisha kuwa amani ya Tanzania inaendelea kuwepo. Amekuwa akitoa miongozo mbalimbali. Ni mtulivu, anatoa maelekezo ya mara kwa mara, anatusisitiza sisi askari wake, lakini amedumisha sana upendo ndani ya jeshi la polisi. Wote tunapendana na tunafanya kazi kwa weledi mkubwa. Nampongeza sana katika hilo.
Pengine kwa upande wa kanda maalum sasa pengine kwa mama sasa
Napenda pia kumpongeza kamishna wa zone Afande Lazaro Bennett Mambosasa ambaye anaiongoza zone, tukiwepo na Afande Wambura pamoja na sisi makamanda watatu pamoja na maofisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali. Kwa kweli kanda imenyoka, kanda iko shwari, husikii bunduki, uchaguzi umekwenda vizuri, lakini tunaendelea kudhibiti vitendo vyote vya kiuhalifu ndani ya kanda maalum ya Dar es Salaam.
hata vijana pia ambao wako mitaani pengine wanaweza wapa neno pengine la
Nawapa hongera vijana wote, ndio maana nimesema askari wote, maofisa, wakaguzi na askari wa rank and file, kwa sababu ofisa huwezi ukafanya kazi ukafanikiwa bila kufanya kazi na huyu askari mdogo kabisa, huyu namba J, lazima ushirikiane naye kwenda kwenye ukamataji, kwenda kuzuia uhalifu na vitu vyote vya kuhakikisha kuwa usalama wa kanda maalum, usalama ndani ya nchi unaendelea vizuri.
nafasi ya mwisho kuzungumza na wakazi wa mkoa wa polisi wa Ilala sasa pengine kama RPC labda nakuambia una kuwasihi wakazi wa mkoa wa polisi wa Ilala.
Wananchi kwanza ni wapongeze, na wenyewe wamekuwa uelewa sana. Tunafanya vikao mbalimbali kwenye kata, kwenye mitaa, ukiwaeleza kitu wanakuelewa chini ya viongozi wao, kwa maana ya wenye viti wa kwenye mashina, watendaji. Mimi niwapongeze kwa sababu wamekuwa waelewa, ndio maana mpaka sasa hivi kanda maalum Dar es Salaam tunavyoongea, mkoa wa kipolisi Ilala, tupo shwari, kwa maana wananchi nao tunafanya nao kazi bega kwa bega, wanatupa taarifa za wahalifu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana.
Ni sana sana mawili. Kuna hili mengine hili la jeshi la ulinzi shirikishi lilikuwa linalalamikiwa sana kwamba wanakuwa na mamlaka ambayo yanazidi ule ukiukaji wa haki za binadamu, wanakamata watu wanapiga zaidi, yani wana Piga zaidi kiasi kwamba yani wanachafua sana hadi jeshi la polisi, kwamba wale shirikisho wanashirikiana na baadhi ya askari kupiga watu, kumbe ni hao watu ambao ni wa mitaani. Pengine hili umelidhibiti vipi kama RPC?
Malalamiko hayo kweli yalikuwepo, lakini tumeshafanyia kazi. Tumepita kata kwa kata, hao wanaitwa PJs, polisi jamii. Wale tumeshawapa miongozo. PJs wanaripoti kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini ili aweze kufanya kazi lazima polisi awe nyuma yake, kwa sababu polisi sisi ni profession, tunajua ukamataji, tunajua arrest. Kwa hiyo wale tumeshawapa elimu na tumeshawapa mikakati kuwa hakuna kufanya kazi bila kuwepo kwa police officer. Hilo tumelidhibiti. Kwa maana hiyo hata hivyo malalamiko hayo saizi yameshaondoka, hayapo.
Tulikuwa na madai mengine kwa eneo la rushwa, hasa kwa upande wa matrafiki. Nafikiri ulishawahi kuongea sana hapa Ilala. Umelidhi hili na pengine ushafanya check up yote?
Hiyo tumeshafanya. Askari wetu usalama barabarani tunazungumza nao mara kwa mara, na tangu nimechukua kijiti toka kwa afande wangu afande Chimbela sijapata malalamiko hayo. Askari kila siku tunawaambia wafanye kazi kwa weledi. Unapomkamata mtu kama unaonya uonye, kama ni faini mtu anaandikiwa. Binafsi katika meza yangu sijapata lalamiko. Askari wetu wamebadilika sasa hivi, wamebadilika. Ndio.
Baadhi ya bodaboda maana pia walikuwa wanasema hajua maskari polisi wa traffic ukiwakamata bodaboda wanatreat vibaya, wengine wanachapa mpaka fimbo. Kulikuwa na madai hayo kipindi cha nyuma. Kwa upande wa Ilala hapa, siku mliyakuta madai hayo?
Habari ya bodaboda ni habari ngumu sana. Bodaboda wengi ni wajeuri na ukamataji wake huwa ni mgumu, lakini tumeendelea kuwaambia bodaboda wafate sheria, kwa maana wavae kofia ngumu, kwa maana wawe na leseni, yani wafate zile taratibu zote za usalama barabarani. Malalamiko hayo niliyasikia kwa mbali, lakini bodaboda ni kundi ambalo tunafanya nalo kazi kwa karibu, kwa sababu pia wao wanawafahamu wahalifu. Kwa hiyo mara nyingi tunapita kwenye vijiwe kuwaelimisha kuwa askari wa usalama barabarani hawezi kukukamata kama umevaa helmet, hawezi kukukamata kama hujabeba mshikaki. Na bahati nzuri wenyewe wana vikundi vyao, imefika mahali wanakamatana wenyewe. Kwa hiyo hilo tatizo nalo sijaliona sasa hivi kwa Ilala.